Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Shule ya msingi Kagecha inakabiliwa na changamoto nyingi sana, hasa ya miundombinu. Na binafsi nimeona kwamba leo niitishe kikao na wananchi wa kitongoji cha Kagecha ambacho kimeunganisha vitongoji vitatu ambao ni Kagecha, Owich pamoja na Kakisingri kujadili maendeleo ya shule hii. Moja ni kwamba tumepata fedha kutoka halmashauri shilingi milioni 13, lakini ya kumalizia jengo. Imebidi sasa tuweke mkakati kama wananchi kuhakikisha kwamba hicho kiasi kidogo cha serikali chotoa na wananchi tuweze kuchangia kukamilisha jengo na tupate darasa la kisasa. Kwa hiyo kwa binafsi diwani wa eneo hili, diwani wa kata ya Rabuor pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, nimeona ni vizuri zaidi kuwasaidia wananchi ili wasiweke michango mingi sana, wachangie pesa kidogo kwa ajili ya ushiriki na nguvu zao zitumike sana, wachangie nguvu zao, lakini mimi niweze kuleta matofali kwa ajili ya kuanzia ujenzi, lakini pia na mafundi kuhakikisha kwamba tunapata boma ya kisasa kabisa, na zile fedha nilipokuja kufanya finishing tuweze kupata darasa la kisasa ambalo lina standard inayohitajika. Lakini cha msingi ambacho najua kukiona katika sura ni kwamba kuna baadhi ya walimu, baadhi ya viongozi bado wanafikiria kwamba wanasiasa sio watu sahihi wa kushirikishana nao kwenye masuala ya maendeleo. Mtizamo hii bado kuna watumishi wengi wanaona kama vile wanasiasa ni watu wanaokwamisha, watu wanao pia ambao wanachangia watu vitu kutokwenda mbele. Vitu vimebadilika na zama zimebadilika. Wanasiasa huwezi kutofautisha siasa na maendeleo. Na siasa hizo unazozifanya ni za kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana kupitia siasa zinazofanyika. Na wanasiasa ni wale kwa wanachochea maendeleo. Jukumu la mwanasiasa, jukumu la diwani ni kuhamasisha maendeleo, kushiriki katika shughuli za maendeleo katika maeneo yake, kuwa na mikutano ya maendeleo, lakini pia kushirikiana na wananchi katika michango mbalimbali. Kwa hilo pia ambalo naishi kwamba hata watumishi waliopo ngazi ya chini, vijiji, shule, kwenye taasisi wasichukuliwe kama madiwani na watu wa vurugu. Wasichukuliwe madiwani watu ambao sio wanaopenda maendeleo. Pote wanasiasa wapenda maendeleo. Vitongoji, vijiji, wenye viti, wote wapenda maendeleo. Kwa wote tusikia kwanza serikali yetu ni moja, lakini pia lengo ni kuleta manufaa na matokeo chanya miradi maendeleo ndani ya maeneo yetu yote.
Kwa majina naitwa Meshak Gambo NG'ONG'A. Mimi ni mzaliwa wa kitongoji cha Kagecha, kijiji hiki cha Makongro. Ni mzaliwa na ni mwenyeji katika maeneo haya ya eneo la shule la msingi Kagecha. Changamoto tulionayo katika shule ya msingi Kagecha ni kama yafuatayo. Madarasa hayana uhakika na miundombinu kwa ujumla sio rafiki sana kwa mambo ya kuhusiana na mambo ya elimu. Madarasa ni mibovu. Kwa mfano kama ulivyoyaona, shule hii ni kwa muda mrefu sana serikali kama imeisahau. Miundombinu ya shule imekaa sio sawa. Kwa mfano, Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Rorya, Gerard Otieno NG'ONG'A, amejitolea akatujengea darasa moja pale, ni ya kimfano. Baada ya pale ametushauri tukaanzisha boma hili hapa ya darasa tena. Tunalijenga kutoka chini mpaka hapo, ni nguvu ya wananchi. Mheshimiwa Diwani ametoa gharama yake kuleta mafundi kwa gharama yake, na aliko watoa sisi hatujui. Mafundi wapo ndio wamefanya kazi hii mpaka sasa. Changamoto ni kutokana na hali ya uchumi ya wananchi. Wananchi uchumi ni mdogo kutokana na hali ya hewa, njaa hapa kijijini sasa hivi hamboni tu ya mahindi shilingi 6,000. Kwa njaa imekuwa kubwa, Wananchi kupata michango ya kuchangia kumaliza boma hili inashindikana kwa sababu hali ya uchumi ni mbovu. Kutokana na hapo, na shule kwa ujumla, hata shule kama shule, nyumba za walimu hazipo. Miundombinu nyumba za walimu haziko, sio rafiki.
Gerard Mago Alila, mwanakitongoji wa Owich Kagecha. Changamoto ambayo tunaiona katika kijiji chetu hiki ni changamoto ambao upungufu. Kwanza tuna upungufu wa madarasa ambao sisi hatuna, lakini tulikuwa tunaomba serikali kama serikali watupige tafu ili tuweze kupata majengo ambayo inaweza kamilika madarasa kwa wanafunzi ambao tunatarajia kwamba watakuwa hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Neema Samson Onjare, ni mwenyeji wa Kagecha, kitongoji cha Kakisingiri. Kuhusu hilo jengo linalotukwamisha ni hela kulingana na hali ya uchumi. Ndio linalotukwamisha.
Kwa majina naitwa Mwalimu Makongoro S. Makongoro, ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kagecha. Shule ya msingi Kagecha ni miongoni mwa shule zilizoko halmashauri ya Rorya. Shule hii inazo changamoto mbalimbali. Kwanza ni uchakavu wa majengo ya shule. Majengo karibu mengi ni majengo chakafu, sakafu za vumbi, pia ni hatari kwa usalama. Maana kwa wakati wote ule majengo haya mvua zinaponyesha, kwa kweli hata usalama wa wanafunzi unakuwa ni mashakani sana. Sasa ni majengo yaliyochakaa, yamejengwa kwa zamani, hata sakafu zake haziridhishi. Kwa hiyo ni hatari kwa afya za walimu na wanafunzi pia. Lakini tunashukuru serikali imeweza kutupatia pesa milioni 13 kwa ajili ya ujenzi wa chumba kimoja cha darasa, kukamilisha chumba kimoja cha darasa. Shukrani za dhati zimwendee mwenyekiti wa halmashauri ambaye pia ni diwani wetu. Amekuwa mstari wa mbele kutusaidia katika ujenzi wa hicho chumba ambacho nafikiri mnakiona hapa mbele. Tumeanza hatua ya msingi, ameleta mafundi ambao wameanza kujenga tangu msingi na wanapoendelea kunyanyua kwa gharama zake mwenyewe, na mafundi atawalipa yeye. Changamoto zilizopo katika ujenzi wa chumba hiki ni kusuasua kwa michango kutoka kwa wananchi, maana serikali imetupa milioni 13 kwa ajili ya kukamilisha huu ujenzi wa boma kuanzia huku chini ni nguvu za wananchi. Namshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri, ameleta mafundi na kazi inaendelea. Madarasa yaliyopo ni madarasa, vyumba vya madarasa ni vilivyopo ni vyumba 7, lakini kati ya hivyo vyumba viwili tu ndivyo vina hali nzuri, lakini vyumba vingine 5 vina hali mbaya sana, ni vyumba chakavu. Kwa hiyo tunahitaji vyumba 3 vya madarasa, pia tunahitaji madawati 55, tunahitaji pia matundu ya vyoo vya wanafunzi matundu 6.
Na nyumba za walimu hitaji?
Kwa upande wa nyumba za walimu, shule ya msingi Kagecha inayo nyumba moja tu ambayo walimu karibu familia za walimu 3 wanaishi ndani ya nyumba hiyo. Kwa hiyo tunao upungufu wa nyumba 6, nyumba za walimu.
Jina langu naitwa Aprojanus Israel Katoto, afisa elimu kata ya Rabuor. Kwanza namshukuru Mheshimiwa diwani wa kata ya Rabuor kwa namna anavyojitoa katika kuchangia maendeleo ya kata ya Rabuor, na ninawaomba sasa wananchi wa kitongoji cha Kagecha na vitongoji vya Kisingiri na Owichi kuendelea kutoa nguvu zao, michango yao ya hali na mali ili kuhakikisha kwamba Kagecha inapata madarasa na wanafunzi wetu wanapata sehemu ya kujifunzia. Kwa hiyo ni waombe wananchi wa Kagecha tujitoe kwa nguvu zetu, kwa mali yetu kuchangia maendeleo ya shule yetu Ili watoto wetu waweze kupata sehemu ya kujifunzia. Hali ya miundombinu ya shule ya msingi Kagecha kwa ujumla sio ya kuridhisha kama mnavyoona. Mheshimiwa diwani alitujengea jengo pale moja ambalo ni jengo la kisasa, lakini majengo yetu yaliyobaki matatu hayaridhishi. Kwa hiyo tunaomba serikali pamoja na wadau na wananchi tuendelee kuchangia Kagecha yetu tuibadilishe, na tunashukuru kwamba serikali sasa imetupa shilingi milioni 13 kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo. Ninawaomba sasa kwa nguvu kazi za wananchi, kama tulivyoanza msingi, tuendelee tuinue boma hilo ili tukamilishe na jengo ili Kagecha sasa nayo ionekane kama shule zingine.
Naitwa Timba Samuel NG'ONG'A, mwenyekiti wa kitongoji Kagecha. Jitihada ambazo zinaendelea naona ni nzuri, wananchi wana mwitikio mzuri sana kulingana na ujenzi wa darasa hii ambayo tumeanzisha hapa. Tulianzisha msingi na tumemaliza kulingana na nguvu ya wananchi. Wananchi wameleta mchanga, no, wananchi wamesogeza mawe, wakasaidia na fundi kuchimba msingi, wananchi wakasogeza moram kwa ajili ya kujazilizia humo ndani. Kwa hiyo hatua tuliyobaki nayo sasa hivi ni hatua ya kunyanyua boma ambayo mchakato inaweza kaanza kuanzia kesho au ndani ya wiki hii ili darasa iendelee, ili ikaweze kukamilika, darasa likamilike kabisa.
Nini wito wako kwa wananchi kuendelea kuchangia nguvu kazi?
Ushirikiano uwepo zaidi na mchango, kwa kuwa wananchi wamehamasishwa kuchangisha shilingi 9,000 na 9,000, mchango uendelee ili ikamilike kwa wakati.